Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Tujivunie hilo jambo. Lazima tuonyeshe kwamba hili jambo halijatokea kwa bahati mbaya. Hii ni klabu kubwa na ina wanachama kweli wenye mapenzi na klabu yao. Ina wanachama ambao wanaipenda timu yao, sio mashabiki tu ya ambao wanapiga mdomo mwingi mitandaoni hawaonekani viwanjani. Jumatano ni siku yetu kwenda kuionyesha Afrika kwamba hatukujaza uwanja ugenini kwa bahati mbaya. Kwa hili ni deni kwa wanachama na mashabiki wa Yanga ambao hawakusafiri kwenda Kigali. Natakiwa mje kwa wingi siku ya Jumatano pale Azam Complex, na dakika ya 12 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutasimama wote kama ilivyokuwa utaratibu wetu la season wakati tunazihesabu zile unbeaten. Dakika ya 12 tutasimama. Unaweza ukajiuliza tutaifahamu vipi dakika ya 12 wakati tayari mechi imeanza. Kwanza tutakuwa na screen pale Azam Complex, kuna screen pale itakuwa inatuonyesha dakika, lakini tumewambia kuna surprise ambayo tutaifanya kwenye dakika ya 12. Kwa hiyo ikifika muda huo tunasimama wote kuwapa maua yao wanachama na mashabiki wenzetu ambao wamesafiri umbali mrefu kwenda kutengeneza historia ya klabu. Kwa hiyo mechi ya Jumatano haishii tu kuwa mechi ya ligi kuu, ni mechi special ya wanayanga kwenda kusherehekea historia yao na kuwapa maua yao wale wanachama na mashabiki ambao walisafiri umbali mrefu kwenda kutengeneza historia ya klabu yetu. Kwa haya machache, ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana nyie ambao mlikuwa pamoja na klabu yetu ya Young Africans kwenye safari hii ya Rwanda, ambao mmesafiri, najua hamjawaambia wenzenu mazuri ambayo mmeyapata kule, na kama hamjaambiwa niwaambie ndugu zangu, wenzenu wameenjoy burudani nje ndani, na miezi 9 ijayo inshallah tutakuwa na ripota wengi Rwanda. Kila chombo kilichosafiri patakuwa kuna ripota yake itengenezwa kule kwa ajili ya kukava story ya Tanzania na Rwanda. Hawajasema, nawaambia wenzenu wameenda kutengeneza maripota kule Kigali, Rwanda, mtawajua wakati ukifika. Nikaribishe maswali kama yapo kabla hatujafunga mkutano wetu huu. Karibu Nasibu kutoka Ndola. Kutoka Ndola ushangaa nini? Karibu.
Sawa, mimi swali langu ni moja Ali. Mchezo wa Jumatano ni mchezo wa ligi Tanzania bara, na mchezo wa ligi unakuwa na taratibu zake, na mmesema kwamba itakapofika dakika 12 huwa kuna surprise. Lakini pia itakuwa ni mchezo, ni sehemu ambayo tutakwenda kuwapa maua wale mashabiki ambao wamesafiri Young Africans kwenda Kigali, Rwanda. Labda pengine hiyo surprise yenu haitoingilia mchezo kwa maana ya kwamba bodi ya ligi wana taarifa za kwamba nyinyi mtafanya tukio hilo kwenye dakika hiyo, na kwa sababu kama hawana taarifa inakuwa mmeingilia vitu ambavyo havipo kiutaratibu kutokana na aina ya mchezo.
Swali zuri, Nasibu Mkoma. Na kujibu tu kwa kifupi, Nasibu, hii klabu inaitwa Yanga ni kubwa sana. Hii ni klabu ambayo haifanyi mambo yake kwa kukurupuka. Bahati mbaya tukitangazaja vitu watu wanavichukua na kuanza kuvidoubt. Itawezekana kweli? Lakini hatukurupuki ndugu yangu. Tayari imeshafanyika mawasiliano na bodi ya ligi, tumewaeleza idea yetu na bodi ya ligi yenyewe, bodi ya ligi. Unajua hivi vitu haviendi mbalimbali, ndugu zangu waandishi wa habari. Bodi ya ligi ni bodi inayolea vilabu vyetu. Vilabu hivi mafanikio utakayoyapata huwezi kuyatenganisha na bodi ya ligi yetu. Ukisikia ligi yetu imekuwa bora nafasi ya 5 barani Afrika, sio kwa sababu ya kuposti. Unaelewa shehe? Ni kwa sababu ya performance ya hizo timu zilizo chini ya bodi ya ligi. Kwa hiyo hakuna namna unatenganisha mafanikio ya klabu kwenye ngazi ya kimataifa na bodi ya ligi. Yaani haya maua ya vilabu haya bodi ya ligi ndio inayapenda. Yaani sasa hivi Afrika kwa mfano, kuna mtandao huko South Africa uliripoti taarifa ya Yanga kujaza uwanja wa ugenini. Taarifa hii inasema klabu hii kutoka Tanzania ambako mpira unasimamiwa na TFF na bodi ya ligi. Maana yake Indirect pia bodi ya ligi pale ipata maua.